Na akiwa mbele ya kamati ya kuwapiga msasa mawaziri wateule, waziri mteule wa barabara na usafiri Davis Chirchir ametaja kwamba iwapo atathibitishwa kama waziri atahakikisha madeni yote yenye dhamana ya shilingi bilioni 166 yamelipwa na hata zaidi kukamilisha miradi ya trilioni 1 iliyoachwa bila kukamilishwa, suala ambalo limechelewesha maendeleo katika wizara hiyo kwa siku nyingi. Chirchir zaidi alitaja kuwa atatumia vikamilifu teknolojia kuhakikisha usalama barabarani na kupigana na utoaji rushwa hasa kutoka kwa maafisa wa trafiki.